Championi wa nishati safi ya kupikia Afrika na akiwa kwenye safari ya kuwa kinara wa dunia wa nishati hiyo, si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika Dr. Samia ameshika kwa ustadi mkubwa usukani kuhakikisha anawakomboa watu wake, hususani wanawake na watoto wanaotumia kuni na mkaa kupika chakula kila uchwao. Dr. Samia ameonyesha nia tangu awali alipoamua kutumia busara kukubali kufanyika kwa mjadala wa kitaifa wa kuhamasisha mabadiliko ya kifikra kutoka kwa wananchi ili kuhamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini uliofanyika Jumanne ya Novemba mosi mwaka 2022 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Na huu ndio mwanzo wa safari ya nishati safi ya kupikia. Kwa niseme tu kwamba tunachokitaka ni nishati safi, salama na endelevu ya kupikia.
Mjadala huo haukufanyika bure, kwani tayari umefanikiwa kuleta mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi mwaka 2034 aliozindua Mei 8 mwaka huu kwenye ukumbi huo huo wa JNICC, akisema mkakati huo sasa umechipua na unatarajiwa kuzaa matunda mema baada ya kuundwa kamati maalum iliyoandaa mkakati huo hapa nchini. Katika hotuba yake wakati wa hafla ya uzinduzi wa mkakati huo wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia nchini, Mama Samia alipongeza kamati hiyo, taasisi za serikali na sekta binafsi, wananchi pamoja na wadau wote wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi. Lakini kubwa zaidi, hakusita kutoa maagizo kwa taasisi hizo ikiwemo Wakala wa Nishati Vijijini REA.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kuna mafanikio makubwa sana ambayo yametokana na uwepo wa Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA, ikiwemo kuweza kuunganisha vijiji 11,837 mpaka sasa, sawa na asilimia 96.36 na vijiji kati ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara. Ni vizuri kukumbuka kwamba REA ni wakala wa nishati na sio nishati ya umeme peke yake. REA ni wakala wa nishati vijijini. Hivyo niwatake REA kujipanga vizuri katika kutekeleza majukumu yenu yaliyopo kwenye mkakati huu.
Mhandisi Hassan Seif Saidi ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Tulipata fursa ya kuzungumza naye kando ya hafla ya uzinduzi wa mkakati huo. Akafunguka REA namna walivyojipanga kutekeleza pamoja na tathmini yake ya hotuba ya Rais Dr. Samia.
Kama wote tulivyoshuhudia leo, Mheshimiwa Rais amezindua rasmi mkakati wa nishati ya kupikia Tanzania, na ambao yeye mwenyewe ndio alitoa maagizo kuanzishwa kwake kwa takriban kama mwaka mmoja na nusu uliopita. Na pamoja na mambo yote, mkakati huu pia umeweka malengo kwamba itakapofika mwaka 2034 Watanzania angalau 80% tuwe tumehama kutoka kwenye nishati ambayo sio safi kuingia kwenye nishati safi ya kupikia. Na tumeonyeshwa pale takwimu kwamba kwa sasa hivi zaidi ya 90% ya Watanzania wote bado tunatumia nishati ambayo sio safi na salama kwa taifa letu, lakini kwa sisi Watanzania wenyewe. Na mmemsikia pia amesema, ametoa maelekezo maalum kwa Wakala wa Nishati Vijijini, na ametukumbusha kwamba Wakala wa Nishati Vijijini pamoja na kwamba tumefanya kazi kubwa sana kwenye umeme vijijini, lakini jukumu letu sio umeme, kwamba sisi ni watu wa nishati, na ametoa maagizo kwamba sasa tuje na mpango wa kuhakikisha kwamba huu mkakati unatekelezwa. Tunajua anayesimamia mkakati ni ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini sisi tumepewa hilo jukumu na tutalifanyia kazi.
Hakika safari ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ndiyo rasmi imeanza kwa ajili ya kutokomeza tatizo la nishati isiyo salama ya kupikia ya kuni na mkaa.
ambayo imekuwa na madhara ya kiafya, kimazingira na kiuchumi kwa jamii yetu, hususani akina mama na watoto wanaokaa jikoni kuandaa chakula kila siku na kuweka maisha yao njia panda. Na sasa mkakati huu kwao ni ukombozi na neema. Cha ziada tu, matumizi haya ya nishati safi ya kupikia ndiyo iwe kipaumbele chetu cha kwanza kwa Watanzania.